Karibu tena mtazamaji wa Azam Sports. Hii ni Nyavuni, kipindi kinachokuletea mabao 10 bora na saves 5 kali za ligi kuu ya soka Tanzania bara, huku tukimtambua mkali wetu wa wiki. Tukianza na mabao 10 bora yaliyochomoza kunako ligi kuu soka Tanzania bara raundi ya 25 ni kama ifuatavyo. Namba 10, Habib Kiombo, Singida Fountain Gate dhidi ya Dodoma Jiji FC.
Anaitwa kwenye nafasi kule Habibu Kiombo. Enoch Ata inawekwa tena kule, bado anacheza goalkeeper Enoch Ata, inawekwa tena nafasi kule na kula tena nguzo. Refari anasema Habibu Kiombo, twende kati. Bao la pili, bao la pili, akacheza tena Enoch.
Namba 9, Faisal Salum Toto, Mtibwa Sugar dhidi ya Azam FC.
Kwa Ayub Ruben Lianga, weka maji ndani sana gogo! Inaingia ndani ya kamba, anapotangulia Azam Football Club. Faisal Salum Abdallah anauweka mpira ndani ya kamba, bao lake la 15 katika NBC Premier League. Tazama, alirudishwa na Ayub Ruben Lianga, alicheza kichwa ile na Dani Amoa, lakini kilichofanyika ni kupangua Mohamed Makaka kabla ya kumkuta Faisal Salum.
Namba 8, Gibril Sillah, Mtibwa Sugar dhidi ya Azam FC.
1-2 anajaribu kutoka Idi Suleiman Ali kaiachia moja kwa Faisal Salum Abdallah, ka cross moja na nafasi, weka bao la pili ndani ya kamba. Gibril Sillah ameingia punde tu, bao la pili kwa Azam Football Club, bao la pili. Umempita ule mpira mlinda mlango Mohamed Shabani Makaka. Utasema nini tena? Labda kuambia pole tu Mtibwa Sugar wanaruhusu bao la pili.
Namba 7, Sadio Kanouté, Simba Sport Club dhidi ya Tabora United.
Ladack Chasambi katika nafasi no, wow! Sadio Kanouté Putin weka kamba bora kabisa katika dimba hili, kona tami na chongwa na bwana mdogo Ladack Jumaa Chasambi, wakati Imani Kajula, ofisa mtendaji mkuu wa Simba, na mashabiki wa Simba wananyanyuka kwa furaha, wamekwenda bila guard. Kagawa wastani kwa idadi, chuma imekaa, ameizungusha John Nobo, ameona mpira kama cheche tu. What a goal, what a header, bari sana.
Namba 6, Daniel Lyanga, JKT FC dhidi ya Geita Gold FC.
Haya, kwenye nafasi mpira wa kushambulia haraka haraka, Ismail Aziz mimina cross ndani, oh, free header! Daniel Lyanga, katika wakati ambao Geita Gold waliamini wanaweza wakafanya kitu kwa kusawazisha, ndio wakati ambao waliibiwa Geita, wakavutwa vutwa, wakabembelezwa. Cross nzuri sana, akadive Daniel Lyanga, akajaza mpira kwenye kamba, anajiosha kwamba sasa mambo ni mwake mwake.
Namba 5, Joseph Gede, Mashujaa FC dhidi ya Yanga Sports Club.
Yao Kouassi Attohoula anaweka ndefu kule kumtafuta Azizi. Imemfikia Stephane Aziz Ki. Mudathiri kapita, amewekwa kwenye njia. Mudathiri anaingiza ndani kule, nafasi leo. Joseph Gede amemalizia kiulaini kabisa pasi ile. Hakukuwa na namna ambavyo kungetokea mtu wa kumzuia kufunga. Alikuwa kwenye nafasi sahihi, muda sahihi, na lango limekaa katika namna ambavyo ameliona vyema. Anamalizia ile, anaweka ndani ya nyavu mpira ule. Stephane Aziz Ki aliweka ile kwa Mudathir. Muda akaona hata nafasi ya kujiongezea assist si ndio hii, iweka kwa Joseph Gede. Angefanya nini tena na yeye? Alikuwa yuko peke yake, hakuna mtu amemmark na goalkeeper alishakaa upande mmoja.
Namba 4, Elvis Rupia, Ihefu Sports Club dhidi ya Namungo FC.
Kenneth Kunambi. Haya, Lupia Elvis, mara hii akiwa na utulivu wa kipekee kabisa.
Namba 3, Edwin Balua, Simba Sports Club dhidi ya Tabora United.
Amina Kiana akaambia boli itembee. Mzamiru Yassin inaweza kuwa ni counter attack bila shaka. Edwin Balua! Edwin Balua anaweka kamba hii. Ukisikia utaua ndo kama hivi. Tabora United walijaribu kwenda kule wakapiga mkwaju mmoja mmoja kupitia kwa Naji Musa. Mwamuzi akasema mpira ukuvuka goal line, boli itembee. Counter attack moja ya kibabe kweli kweli, mbali mno. Shambulizi la kujibu Ayub Lakred ikapenyezwa kwa Edwin Balua, lakini Tabora wanacholalamika bila shaka, anasema mpira ulivuka goal line, Balua akaweka kamba.
Namba 2, Duke Abuya, Ihefu Sports Club dhidi ya Namungo Football Club.
Nawekwa katika nafasi nzuri sasa, jaribu kutengeneza shambulizi, pigwa tena, cheza na kwenda ndani ya nyavu. Bao la pili, bao la kukatisha tamaa kabisa kwa wachezaji wa timu ya Namungo. Ilikuwa ni kama vile ambavyo Ihefu walikuwa wakilitafuta, ni bao ambalo kwa namna yoyote ile linawakatisha tamaa na hapahitajiki sana mjadala. Duke Abuya aliondoka na mlinzi mmoja,
Namba 1 ni Najimu Magulu, JKT Tanzania dhidi ya Geita Gold FC.
Wote wanatumia miguu ya kulia na pengine wote ndio ambao wana ubora huo. Anapiga Najim! Ilikuwa haishangazi kuona akiachiwa mipira mingi kutenga na JKT, lakini huu kwenye eneo kama lile unategemea Najimu Magulu atafanya nini? Moja kwa moja kwenye point la Meja Jenerali Isamuhyo, ilinyoshwa mpira ambao ulikwenda kujaa moja kwa moja. Najimu Magulu amemwacha akiambulia patupu mlinda mlango Constantine Malimi.
Na saves tano kali raundi ya 25 ni kama zifuatavyo. Namba 5, Mohamed Mohamed, Singida Fountain Gate dhidi ya Dodoma Jiji FC.
anaitwa kwenye nafasi kule Habibu Kiombo, inokata inawekwa tena kule, bado anacheza goalkeeper
Namba 4, Benedict Aule, Singida Fountain Gate dhidi ya Dodoma Jiji FC.
Solomon, nawekwa katika nafasi, inachezwa kule goalkeeper Benedict ule anapangua mpira ule kona. Fanya kazi ya maana kweli kweli, mlinda mlango. Hii ndio nafasi ambayo kwa namna yoyote ile
Namba 3, Patrick Muntali, Mashujaa FC dhidi ya Yanga Sports Club.
Stefan Aziz Ki cheza anapangua maridadi golikipa Patrick Muntali. Anaicheza ile na kuiondoa. Hiyo nimeiona. Piga maridadi sana Muntali akasema naijua hiyo.
Namba 2, Jonathan Nahimana, Ihefu Sports Club dhidi ya Namungo Football Club.
Elvis Lupia maarufu Chakera, cheza goalkeeper Jonathan Nahimana, maridadi kweli kweli, anafanya kazi moja ya maana sana goalkeeper Jonathan Nahimana.
Na namba 1 ni Ley Matampi, Coastal Union dhidi ya Tanzania Prison.
Nafasi nyingine nzuri, amezima ile, umenyunyizwa ndani, nafasi oh! Cheza maridadi mno sana mlinda mlango akifanya save ya viwango kweli kweli, anaendelea kuwaweka mchezoni. Tapu ni ya viwango sana ambayo inafanywa na Zabona Mayumbia.